Pamoja na viongozi wakubwa kabisa kwenye CRDB department wanaofuata, lakini pia meneja wangu wa zoni Mzee Sita ameniambia nenda basi ushiriki na mbunge wetu utuwakilishe. Na mimi nafikiri nikaona niwachukue na vijana wangu ambao niko nao kwenye hii branch, tuko nao wote hapa. Kwa hiyo kwa sababu tukio ni kubwa, mengine yote tukayasimamisha, sisi tufike hapa. Kwa neno fupi kabisa niweze kushukuru serikali. Serikali hasa iliyotoa fedha na ikajua kwamba hii shule hapa inaweza ikakaa hapa. Hii shule iko sehemu nzuri, na unapiga sehemu zote, majengo ni mazuri. Nilipofika nikafikiri labda ni private international fulani, na siku za mbeleni hii shule itakuwa katikati kabisa ya huu mji. Lakini kilichonifurahisha zaidi, walimu wake ni wazuri kweli, ni wazuri kwenye sehemu zote. Kwa hiyo tunategemea kwamba na matokeo yetu yatakuwa mazuri, kwa sababu tumeona hapa vijana, shule imekuwa ya kwanza. Baada ya hapo, niweze kusema mojawapo kwamba benki yetu ya CRDB inafanya kazi kwenye dunia, inafanya kazi palipo na watu. Sisi ni nani sasa kama Byabato yuko hapa tusiwepo? Sisi ni nani kama mkurugenzi yuko hapa sisi tusiwepo? Sisi ni nani kama wazazi wote walioko hapa sisi tusiwepo? Kwa hiyo kwa huu muda mfupi ni kwamba Byabato alihangaika. Kuna muda amesema mkurugenzi, yeye anapokuwa sisi tumelala, yeye anakuwa hajalala. Haya madawati amehangaikia sana. Ameongea na wakubwa wangu mpaka siku moja akaniambia mpaka kuna madawati niliomba na nimepewa kwa ajili ya shule yetu. Na kweli madawati tuliyoleta leo ni 51. Ni mazuri sana, frame zake ni za chuma. Chuma huwa hakiozi, kinaliwa na kutu tu, ambayo sasa nina imani kwa majengo mazuri hakitaliwa na kutu. Haya madawati yatakaa miaka mingi sana. Madawati 51, kila dawati lina wanafunzi watatu, unaweza ukazidisha, maanake viti ambavyo tumevileta vitachukua wanafunzi 150. Bila kupoteza muda. Benki ya CRDB haiwezi kuwepo bila kuwepo kwa watu. Ndio maana nyinyi mlipo, sisi tunakuja. Na zaidi ya hilo ni kwamba branch iko katikati ya mji, unawezaje kujitenga na watu? Maana yake ukijitenga basi biashara itafeli. Baada ya kusema haya mafupi.